Salmini Hoza amepenyeza pass kwa Khalfan. Udhibiti wa mpira ni wa Simba, hata hivyo bado Dodoma wako pale. Khalfan! Oh, Khalfan Salim Abdon anaitanguliza Dodoma Jiji. Wanashtukizwa Simba katika mazingira ambayo hawakutarajia. Wanafanya handshake bench la Dodoma Jiji, wanatafunishwa zabibu Simba Sports Club. Anawaletea tabu si mwingine ni Khalfan Salim Abdon. Wanapata bao kwa mara nyingine katika historia ya kukutana na Simba Dodoma Jiji. Ni Cleophas Anthony Mkandala pekee aliwahi kuifunga Simba. Leo ni Khalfan Salim Abdon anabadili rekodi hii. Ilikuwa ni gombana gombana, akategana, akasali akiwa hajui nini kitatokea, akashtukizwa. Jitihada zake hazikuzaa matunda na Khalfan anachukua ama kwenye udhibiti wa mpira, anaiweka pembeni pale na imefika Anise Ura. Anise tumbukiza cross ile, cheza heda ile, lakini anaukamata mpira. Golikipa Mgore yuko pale, ameiacha kwa Anise Ura. Clatous Chota Chama anafanikiwa kupita, Chama anaingiza cross ile, ni Kibabage, Kibabage jaza mpira ule, Mwalimu, yes! Selemani Abdallah Mwalimu anatoa somo kwa Dodoma Jiji, anamvuruga golikipa ambaye anakatalia kuachia mpira. Wana level scoreboard Simba. Zabibu inatafunwa na mnyama Simba kwenye ardhi ya madini, ardhi ya kitalii Arusha. Nani alikuwa na mashaka na Selemani Abdallah Mwalimu? Clatous Chota Chama mwamba Lusaka alisababisha atokee. Clement Kibabage akasema hapana, mwalimu yuko pale atoe darasa. Shule imekubali, wana level scoreboard Simba. Yuko pale Clatous Chota Chama. Chama anaujaza mpira ule, bado nafasi kwa Simba, cheza mpira ule, wanakaa salama bado. Dodoma Jiji wanajiweka salama kwenye mechi mbili zilizopita kabla ya hii za CRDB. Chache mkwaju wao, yes! Wananyong'onyeshwa Dodoma Jiji. Lilikuwa ni swala la muda tu. Walichosubiri kwa hamu wanakishuhudia Simba Sports Club. Wanaonyeshwa daraja la nizamu Dodoma Jiji, na Libasa Genaura anakwenda kuambia punguzeni maneno maneno. Ni Anise Alen Ura anaiandikia bao la pili Simba. Simba hata awe mzee vipi hawezi kuepuka makali. Clatous Chota Chama akamwambia chukua hiyo Ura. Na wakati huu Daniel Johannes Mgore, ulikuwa ni wakati Selemani Abdallah Mwalimu. Seleman, Seleman wamechezea sharubu za Simba Dodoma Jiji, wanauona uchungu wa dunia. Nani awape msaada? Ni furaha iliyoje kwa Simba. Selemani Abdallah Mwalimu anathibitisha tena kwamba sio kumkatia tamaa. Stephen Becker hesabu zake zimetiki. Ni wakati unazungumza, Simba wanaonyesha utawala wao ndani ya Sheikh Amri Abeid. Ungesema ni mchoyo kama asingefanikiwa, lakini alijua ni nini anakifanya mwalimu. Daniel Johannes Mgore anashughulishwa mjeruhiwa, ameiacha kwa Libasegei, alikuwa ni Anse yule. Haya, Libasegei, Libasegei!
Alitaka kwa udi na uvumba mabao matatu ambayo wako nayo mbele, haridhiki nayo bado.